Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, bwana pamoja.
Leo ni tarehe 27 ya mwezi wa kwanza mwaka 2024, siku ambayo alizaliwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye alizaliwa tarehe 27 ya mwezi Januari mwaka 1960 kule Zanzibar. Ni mwanamke wa kwanza kwa Tanzania kuwa rais, lakini vile vile tunaweza tukasema na Afrika Mashariki kwa ujumla, ambapo Rais Samia Suluhu Hassan leo wananchi wa Arusha pamoja na viongozi wa dini wakiongozwa na mtumishi anaitwa Nabii Utukufu kwa Bwana wamefanya sherehe usiku huu wa leo kwa kuadhimisha miaka 64 ya Rais Samia Suluhu Hassan, huku wakieleza mengi, wakimtakia heri, Mwenyezi Mungu ampe maisha zaidi na kila laheri katika umri wake na kuongoza Watanzania. Mkuu wa wilaya ya Arusha mjini Felician Ntahengerwa ndiye ambaye ameongoza viongozi wa dini pamoja na wananchi wa Arusha kuadhimisha siku ya kuzaliwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan. Wakakata keki pamoja kwa ajili ya kuadhimisha siku yake, huku wakieleza mafanikio ambayo katika kipindi chake ameyafanya, lakini zaidi sana tunasema happy birthday Mama Samia Suluhu Hassan. Mimi naitwa Alphonse Kusaga, mwandishi wa Wananchi, na hapa ni Arusha.
Niungane na Watanzania wote nami kutoa shukrani na pongezi kwa mama yetu jasiri na shupavu ambaye kwa kweli kila Mtanzania mwenye akili timamu anapaswa kumshukuru. Mama yetu ameitoa nchi yetu kusiko tumainiwa. Wote tulikuwa tumepigwa kama ganzi hivi, lakini mama aliweza akatunyenyua Tanzania, akaturudisha pahala petu, lakini akatupeleka pahala pa juu zaidi. Na leo hii sisi watu wa Arusha tuna kila sababu ya kumshukuru mama yetu zaidi ya watu wote. Tunajua historia ya Arusha, tunajua Arusha miaka iliyopita tulikuwaje kiuchumi na kwa kila kitu. Arusha tulipoteza mwelekeo, lakini leo hii Arusha ndo mkoa pekee ambao unang'ara Tanzania. Mama ameturudishia Arusha yetu. Tulipoteza fursa ya mikutano mikubwa, tulipoteza fursa ya wageni wa kitalii, lakini leo hii tunapoongea Arusha kumefurika watalii, Arusha mikutano ni mingi, Arusha kila kitu kinaenda vizuri. Jambo hili hajalifanya mtu mwingine, ni mama yetu. Kwa hiyo mimi nikiwaambia katika mikoa yote, sisi wa Tanzania, sisi watu wa Arusha ndio wa kwanza tunatakiwa kumshukuru mama yetu. Na mimi niwaombe sana ndugu zangu, mama yetu ni mama anayependa maendeleo, na katika awamu zote na awamu ambayo imesukuma maendeleo kwa kasi ajabu kama awamu hii ya sita ambayo inaongozwa na mama. Na sisi tutawaambia watu wa serikalini, kipindi cha nyuma tulikuwa tumezoea kuomba tukitaka kujenga madarasa, vituo vya afya na kadhalika, tunaomba. Sasa hivi hatuombi, tunaletewa, na wakati mwingine tunashindwa kutumia. Bajeti zimeongezeka maradufu kwenye huduma za jamii. Kwa hiyo ndugu zangu, kitendo mlichokifanya hiki kinamtia mama nguvu, kinamsukuma zaidi kuwafikiria zaidi Watanzania. Na sisi binadamu, mtu akifanya jambo jema tumshukuru akiwa hai, tusubiri ameondoka afu tuanze kusema. Mambo ya mama yanaonekana kwa macho, yanasikika kwa masikio,
Wow.
sio ya kutafuta kwa tochi. Kwa hiyo mimi niwaombe sana ndugu zangu wa Tanzania, tuungane sote, tujue tuna taifa moja.
Chini ya kiongozi mmoja, mama yetu Daktari Samia Suluhu Hassan. Tumpe ushirikiano wa kutosha, na niwatahadharishe tu kwamba kuna watu wengine huwa wapendi watu wapate mambo mazuri. Always, kila mara ni kutafuta kutufarakanisha. Naomba Ibilisi, shetani wa kutufarakanisha, tuachane naye. Tuungane, tujue kwamba mama anachokifanya anakifanya kwa faida ya Watanzania na kwa faida ya kizazi chetu kijacho. Kwa hiyo ndugu zangu, nikasema niseme maneno machache sana, lakini niwaombe Watanzania wote, mama amekuwa ni kiongozi si Tanzania tu bali dunia nzima. Amekuwa ni kiongozi jasiri. Tumeona mifano mingine katika nchi zetu za Afrika, na watu walitegemea, majirani zetu walitegemea kwamba pengine Tanzania ingekuwa vipande vipande, lakini kila kukicha Tanzania inaendelea kuwa moja.
Mimi naitwa Nabii Utukufu kwa Bwana, mtoto wa kiroho wa mtumishi wa Mungu Pastor Ezekiel. Leo imekuwa ni siku nzuri sana ya kusherekea na kufurahia siku ya kuzaliwa kwa rais wetu mpendwa Mama Samia Suluhu Hassan. Na ukiona kwamba tumeamua kujitokeza na kuweza kumuishi birthday hii ni kwa sababu ya ile kazi anayoifanya kwa Watanzania. Unajua wakati mwingine unaweza ukawa unafanya mambo makubwa sana, unaweza ukawa unafanya vitu vingi, lakini usione mtu wa kukutia moyo, na si kila mtu anaweza kumfikia rais pengine, lakini unaweza ukafanya kwa ajili ya upendo kwa kile anachokifanya kwa nchi yetu, kwa kile anachokifanya kwa taifa letu. Tumeona si jambo zuri na si sawa kwetu kwa upendo tulionao kwake, siku hii ipite bila kutambua uwepo wake wa Mungu kumleta duniani kwa siku kama hii. Tumeweza kuwaleta watu mbalimbali kutoka maeneo tofauti tofauti, viongozi wa dini pande zote, kwa maana upande wa Kikristo, upande wa Kiislamu, watu wa serikali, raia wa kawaida kabisa, kuweza kusherekea siku ya kuzaliwa kwa mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo mambo ni mengi kama nilivyosema, lakini kwa sababu ya muda tu tumeweza kusherekea siku hii muhimu sana kwake, na ujumbe wetu kwake ni kwamba Mungu amtie nguvu zaidi, ampe moyo zaidi na aendelee kupata hekima na busara za kuwatumikia Watanzania. Unajua kazi hii ni kazi ngumu sana, kutumikia watu. Kuna watu tu familia yao inawashinda, kuna watu tu hata tu kuishi kwenye ofisi moja inawashinda. Kwa hiyo unapopewa jukumu la kutawala nchi, kuweza kuongoza nchi, sio jambo dogo. Unakutana na changamoto nyingi, unakutana na mambo mengi, lakini kwa neema ya Mungu, kwa hekima na yale maombi tunayomwombea, naamini ya kwamba ataendelea salama.
Pana haki ya sisi kufanya kila tukio jema, hasa kwa ajili ya mama yetu huyu, kwa yale ambaye anatufanyia katika nchi yetu. Mama huyu anaitwa Samia. Samia sisi ni jina la Kiarabu, maana yake ni msikivu, mwenye kusikia. Na ni kweli anaendana na jina liliomo. Tunashuhudia mengi ambaye namna anavyoyasikia na namna anavyotatua matatizo yetu na namna anavyotuongoza. Kwa Tanzania, kwa kweli, kwa rais kama huyu tuna haki ya kujivunia, kwa sababu hata kama kuna mtu anamsema vibaya ni amekosa fadhila tu, lakini kwa mwenye fadhila lazima tumshukuru huyu mama kwa mengi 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 ambaye anatufanyia Watanzania. Tuna haki ya sisi kumwombea Mungu, kwa sababu yoyote anayewafanyia wema kwa maelekezo sisi Waislamu ya mtume wetu wanasema mlipeni, na kama hamna cha kumlipa basi muombeeni Mungu. Kwa hiyo sisi tuna haki kabisa kumwombea rais wetu Mungu ili ampe nguvu katika kuiongoza nchi yetu hii. Mwenyezi Mungu mtukufu, tunakushukuru kwa mapenzi yako na utukufu wako, kwanza kutukutanisha mahala hapa na kwa siku hii ambaye ndio siku alizaliwa Rais wetu wa Tanzania. Ya Rabbi, tunakuomba kwa baraka zako na utukufu wako, kwanza mpe nguvu, afya nzuri na maono zaidi mama yetu huyu kwa ajili ya kuiongoza nchi hii ya Tanzania. Ya Rabbi, tunajua kila lilio zuri basi husuda hazikosekani. Tunakuomba mlinde mama yetu na kila jicho la husuda, ya Rabbi mlinde nalo, mlinde na kila yaliyo mabaya. Kila mwenye fikra mbaya kwake yeye, basi Mwenyezi Mungu izime fikra yake. Mwenyezi Mungu tunakuomba kwa rehema na utukufu wako, yeye pamoja na familia yake wape afya njema, walinde kwa ulinzi wako na kwa jicho lako wewe Mwenyezi Mungu lisio lala. Ya Rabbi, tunakuomba kwa mapenzi yako na utukufu wako, endelea kumlinda rais wetu na kumuongoza rais wetu ili aendelee kutuongoza, na tunaomba ikiwezekana miaka inayokuja tena huyu awe ni rais wetu wa Tanzania, na tuna imani kwa sababu tumeona yale anayotufanyia. Ya Rabbi, mpe uraisi kwa kishindo kikubwa miaka hii mitano inayokuja. Ya Rabbi, tunakuomba nchi yetu endelee kuipa amani na salama, itulize nchi yetu ya Rabbil Alamin. Kila anayeiangalia kwa jicho baya, Mwenyezi Mungu huyo mpeleke mbali, na kila anayekusudia libaya katika nchi yetu, ya Rabbi Mwenyezi Mungu tunakuomba mpe la kumshughulisha ili asiendelee kukusudia nchi yetu katika mabaya. Tunakuomba Mwenyezi Mungu jalia baraka nchi yetu na viongozi wote wanayemsaidia rais wetu. Tunakuomba ya Rabbi kwa ajili ya mkuu wetu wa mkoa na mkuu wetu wa wilaya katika mkoa wetu wa Arusha na wilaya yetu ya Arusha jiji, ya Rabbi endelea kuwapa nguvu na uchapaji kazi wao wanaofanya. Mwenyezi Mungu ya Rabbi upe baraka na neema zilio nyingi. Tunayaomba haya kupitia katika baraka za mitume wako watukufu. Amin.
Ndugu zangu, duniani watu wanakuja kwa mpango wa Mungu, watu wanazaliwa kwa mpango wa Mungu. Naomba siku ya leo kwa niaba ya jumuiya yetu ya maridhiano na amani nikiri kwamba Mama Daktari Samia Suluhu Hassan kazaliwa kwa mpango kamili wa Mungu kwa sababu ya Tanzania. Tumpigie makofi yake. Kazaliwa kwa mpango kamili, na mpango huo unaonekana kwa yale ambayo Mungu anayatenda katika nchi yetu ya Tanzania kwa kumtumia yeye kama rais wetu. Jumuiya ya Maridhiano, viongozi wa dini, tunamtakia afya njema, maisha marefu, utawala wenye uimara na nguvu. Mungu akamzidishie hekima, maarifa na busara katika kuiongoza nchi yetu, kwa sababu Mungu aliruhusu azaliwe ili aiongoze Tanzania katika miaka yetu hii. Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu, katika jina la Yesu, asante kwa sababu ya siku ya leo ambayo Watanzania kwa pamoja tunaungana pamoja na familia ya kiongozi wetu Daktari Samia Suluhu Hassan ya kumbukizi ya siku ya kuzaliwa kwake. Asante kwa sababu ya kuruhusu mama huyu azaliwe katika nchi yetu ya Tanzania. Mtumishi wako huyu azaliwe katika nchi ya Tanzania. Angeweza kuzaliwa katika nchi yoyote kati ya nchi zilizoko Afrika au kati ya nchi zozote zilizoko duniani, lakini kwa mapenzi yako umeruhusu Samia Suluhu Hassan kuzaliwa katika nchi ya Tanzania. Tunasema asante na tunalibariki jina lako. Tunamwombea afya njema, tunamwombea maisha marefu ili aweze kutimiza yale makusudi na malengo yako kuruhusu azaliwe na azaliwe katika Tanzania. Ibariki familia yake, ibariki nyumba yake, wabariki watoto wake, Mpe maisha marefu ili utukufu na heshima vikawe vyako. Katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu tumeomba na kushukuru. Sote tumpigie Mungu wetu makofi kwa kazi nzuri ya kuzaliwa kwa Samia.
Watu wamekuja kwa moyo mmoja. Tumeona Friends of Mama Samia, tumeona wateja wetu, mabibi na mabwana, tumeona viongozi wa dini, tumeona viongozi wa serikali. Kwa kweli kila mtu kwa nafsi yake amemwombea mama miaka mingi. Tunamwombea hekima na busara ya kutuongoza, ya kuongoza taifa hili. Wenyewe kuanzia tumeanza, mmesema, mmekiri, mabadiliko yamekuwa mengi mno. Hata Mheshimiwa DC kaka yangu Felician amesema tulikuwa pabaya mama, tunaona kabisa mwelekeo. Mashehe wamesema kama jina lake lilivyo Samia ni msikivu, amekuwa msikivu sana kwenye awamu hii, na kwenye usikivu wake tumeona maendeleo mengi na hatua kubwa zimepigwa kimaendeleo. Wanawake oye! Mama Samia safi! Wafanyabiashara wa Arusha wadogo, wa katikati na wakubwa, naomba twende na Mama Samia. Kura yetu ni ya Mama Samia ili tuweze kupata maendeleo zaidi na zaidi, na tumeona kumwelimisha na kumwezesha mwanamke kulivyokuwa na manufaa, na Mama Samia ameonyesha mfano duniani.